Naitwa Mheshimiwa Luka Opwora, mimi ndio mshauri wa kisiasa wa gavana wetu wa jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka. Tuko hapa leo katika ikulu la Bungoma. Tumekuwa na mkutano na vijana wa chama cha Ford Kenya na gavana wetu Mheshimiwa Lusaka. Kwanza ni kumshukuru kwa kuweza kukaa na vijana na kupanga mikakati ya kustawisha chama ikuwe imara na isonge mbele. Jambo la kwanza, sisi kama Ford Kenya Youth League, sisi msimamo wetu ni kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa, chama cha Ford Kenya hakitatingizwa, chama cha Ford Kenya kitabaki imara kuweza kufanya kazi na vyama vingine ili 2027 we either form government with others or others to form government with us. Lakini hii mipangilio ya vyama kufikiria kwamba tutatishwa tuvunje chama chetu cha Ford Kenya, hiyo tunasema la. Nimwombe mwenzangu ama rafiki yetu Gavana Natembeya, hii chama cha Ford Kenya tumekuwa na historia ndefu sana. Baada ya kifo ya Mheshimiwa Wamalwa Kijana, Ford Kenya tumeumia, tumekaa nje ya serikali kwa ziada ya miaka 20. Imechukua muda mrefu, imechukua gharama mingi, imechukua sacrifice mingi ndio chama cha Ford Kenya kifike mahali kimefika saizi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa National Assembly. Tunataka kukuomba hivi, yule ambaye wewe unaongoza na yeye chama cha Mbolea, Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuwa waziri wa Justice and Legal Affairs, alikuwa waziri wa devolution, alikuwa waziri wa maji, alikuwa waziri wa defense. Ni kwanza nyinyi watu wa DAP ama watu wa Mbolea mtuambie, kwa hiyo umuula ambaye waziri Eugene alikuwa katika ofisi alifanyia nini watu wa Western? Number 2, wewe ulikuwa DO na kwanza unataka ushukuru sana kwamba gavana wangu Mheshimiwa Lusaka alikupromote. Wewe ulikuwa DO, wewe ulikuwa DC, wewe ulikuwa RC, saa hii wewe ni governor. Tuambie, wakati ulikuwa kwa administration, apart from kupiga mambandit risasi kuua watu huko Kerio Valley na yote ulifanya maovu, ni nini ulisaidia watu ya Mulembe? Ni nini unadhani kwamba saa hii wewe kama governor wa jimbo la Trans Nzoia, ni nini unadhani kwamba wewe una umuhimu na maana kushinda viongozi wetu ambaye tunawaenzi na tunawaheshimu? Nataka kuambia hivi Mheshimiwa Natembeya, hicho kiti umekalia katika Trans Nzoia, chama cha Ford Kenya kilikalia hiyo kiti miaka 10. Na vile umeleta embelekeo kwa baba yetu, nataka kuambia siku zako kwa hiyo kalia hiyo kiti tumezihesabu. Ikifika 2027 liwe liwalo, usiku mchana, liwe liwalo, tutapambana na wewe mundu kwa mundu, tuhakikishe 2027 umeenda wapi? Nyumbani. Na chama cha Ford Kenya we retain that seat so that you know that ukicheza unaweza cheza na matiti ya mama yako, lakini wewe Natembeya hauwezi cheza na makende ya baba yako. Natembeya riswa, Natembeya riswa.